Hivi juzi nilikupatia story kuhusu mwanadada Nicole Jobeli kufanya surgery ya kurekebisha mwili wake, kuongeza manyamanyama, mashepu manini, kutoa tumbo, mafuta mafuta, kutengeneza kiuno, matiti, mara sijui kifua, mara sijui nini. Sasa Nicole surgery yake imekamilika na ameposti hapa muonekano wake, japo ndo hivyo bado yupo katika kupona. Na yeye mwenyewe amedai kuwa yupo katika kupona, so ameweza kuonesha hapa kwa sasa anaonekana vipi, kwa sasa anaonekanaje. Ameposti hapa picha akiwa hapo hospitali, lakini pia video ambayo inaonesha bwana kwa sasa maendeleo yake yako vipi. Na watu by the way, kila mmoja amezungumza lake, lakini wengi wakimwambia kuwa Nicole Jobeli amependeza kweli kweli. Nicole Jobeli amependeza, amependeza, amependeza kweli kweli. Kama huyu hapa anasema umependeza sana mashallah, na Nicole akamwambia kwamba thank you so much, I'm so happy. Inaonekana huyu ndo aliyemfanyia surgery, anaitwa Lumelezi. Lumelezi. Huyu ndo kamfanyia surgery kwa sababu ni daktari na anaitwa Loveness Bartholomeo. Loveness Bartholomeo. So naonekana ndo kamfanyia hiyo surgery kwa sababu ni daktari au ameshiriki katika kufanya hiyo surgery, kwa sababu hapa pia Nicole amepini comment na kusema thank you so much, I'm so happy. Huyu anasema kimoyomoyo unasema Mungu amsaidie. By the way akamtagi huyu daktari Lumelezi, anasema kimoyomoyo hapo umesema Mungu amsaidie. Lumelezi akaja akamjibu kwa kumwambia huyo ni wewe sasa, sio mimi. By the way ni Mtanzania na sajali yake ameifanyia hapa Bongo nadhani. Huyu akaja akasema amekuwa kama kituko. Huyu akaja akasema hapana bwana, akapendeza. Official Baila akaweka moja makopa na kunyosha mikono juu. Nicole akamwambia my love. Huyu anasema flawless. Nicole akamwambia my love. Zari Mapito akaja akaweka emoji ya makopa. Nicole akamwambia my sister miss you so much. Zari akamwambia nakusubiri sana kwa hamu kipenzi changu. Huyu anasema umependeza sana Nicole Mwaya, hata mie anapenda useme tu ndo hivyo, pesa sina. Huyu anasema my forever sister. Huyu anasema congratulations, love, much love. Tunakusubiria kwa hamu. Kwa sababu kwamba mashallah, ukweli usemwe, umependeza mno Mama Berry. Na Nicole akamwambia thank you so much my sweetheart. Na huyu by the way ni Liz Lee TZ. Huyu anasema Mungu Baba wa mbinguni, anasema Mungu Baba wa mbinguni bariki, kwamba Mungu Baba wa mbinguni bariki baba huyu, mama huyu, kaka huyu, dada huyu anayesoma komenti hii. Huyu anasema I can't lie, wala siwezi kuwa mnafiki, umependeza sana. Nicole akamwambia thank you honey, kwa sababu kwamba you look stunning sweetheart. Mungu aendelee kukuponya taratibu. Huyu anasema umeshinda, kwamba umenishinda tabia wewe, kumbe unampenda Nicole kama mimi. Haya bwana. Huyu akaja akasema umenoga sana Nicole. Nicole akasema nakupenda sana. Huyu anasema da, kumbe itabidi nitambe maana nina uso kama huo aisee. Asante Mungu. Nicole akasema kwamba usijifananishe na mie mwaya. Post tuone. Akamtukana hapa, confidence zero. Huyu anasema tena yangu nzuri zaidi yako kidogo imekaa kama kona ya moka ya shemasi na kuzidi uzuri Nicole. Huyu anasema kwamba umenichekesha kweli kweli Nicole, majibu yako. Kwa sababu kwamba Mungu Baba anisamee pale nilipokufuru walai. Huu ni mtihani ya Rabi. Nicole akamjibu kuwa mtihani kwamba mtihani ni kiduka chako kutokuwa na wateja. Acha kumchukia Mungu. Kwamba wacha kuchukia. Acha kuchukia, Mungu atakubariki pia. Okay. Huyu akaja akasema Nicole, na mimi nahitaji kutengeneza uso wangu, nafikaje huko?
Huyu anasema uso sijawahi kutengeneza, kwa hiyo sijui. By the way, huyu hapa amemwambia kuwa una hela. Huyu akasema uso sijawahi kutengeneza, kwa hivyo sijui, labda kama una mafuta mengi kwenye shingo hapo kuna liposuction unaweza fanya dakika 20 tu, na sidhani kama hata milioni 3 ya bongo inafika. So nataka sivi kutengeneza uso kwa ujumla, ndio maana nimeuliza. Huyu akaja akasema kuwa Nicole unataka watu wanao kwamba Nicole anataka watu wanaomsifia tu. Uvivu wa mazoezi ya Denzel Trainer una msumbua. Huyu akaja akasema kwamba ndio anataka kusifiwa tu, na mimi sijaumbwa kumsifia sifia mtu hovyo, sijaumbwa kuwa chawa. Huyu akaja akasema kwamba flawless. Nicole akamjibu my love. Huyu anasema congratulations much love, anasema tunakusubiri kwa hamu. Huyu akaja akasema Nicole tunakupenda sana na umependeza mno. Huyu akaja akasema Nicole hujawahi kukosea. Huyu akaja akasema kwamba nipe namba zao wanielekeze niende, maisha haya bwana. Maisha ni haya haya ndugu zangu. Tujipende. Kwa sababu kwamba uso sijawahi kutengeneza. By the way, Nicole amemjibu shabiki huyu. Hii comment aliyesema ameandika kwamba uso sijawahi kutengeneza, kwa sababu kuna shabiki hapa amesema kuwa Mungu Baba ni, anasema kwamba ameuliza kwamba bwana, nataka kutengeneza uso ni shingapi Nicole? So Nicole akamjibu kwamba uso sijawahi kutengeneza, kwa hiyo sijui, labda kama una mafuta mengi kwenye shingo, hapo kuna liposuction unaweza fanya dakika 20 tu, na sidhani hata kama milioni 3 inafika ya kibongo. So yeah, hizo ni baadhi ya comment za watu.